Ninatumaini kwamba mmefuatilia ile video nilikuwa nimeifanya kabla ya hii, ambako kule nilifocus sana katika kuwaambia watu wasichelewe sana kufanya maamuzi ya kwenda kuwekeza kwenye hisa za kampuni ambazo zinafanya vizuri. Sio CRDB, tuna kampuni zingine ambazo zinafanya vizuri kwa sababu hisa zake zinakuwa sana kwa haraka. Lakini video hii ya sasa hivi, kwenye video iliyopita nilionyesha, nilimention tu kidogo kuhusu capital gain, lakini hapa ningependa tu calculate pamoja kuhusu ile capital gain. Kama nilivyokuwa nimewaambia, nilitoa of course 200,000, 200K kwa ajili ya kuweza kununua hisa, lakini nilikatwa 4,621 katika yale masuala ya brokerage fee, lakini kuna VAT, kuna fee ya DSE, kuna fee ya Capital Market Security Authority, kuna fidelity fee, kuna CDS fee, alafu total charges ndo zikaja 4,621. Pesa iliyobaki baada ya kukatwa 4,621 ni 195,300. Kwa hiyo hii ndo ilikwenda kuninunulia mimi hisa. Lakini wakati ule ambao nilikuwa nimewaambia kwenye previous video ni tarehe 17 mwezi wa 8 2023, hisa moja ya CRDB kama unavyoona kampuni ni CRDB ilikuwa ni 465 pesa za Kitanzania 465. Lakini kwa leo ambao tuko mwezi wa 8 katikati, hisa ya CRDB imefika 1570. Sawa, eh? 1570. Kumbuka mimi nimetoka hapa ambako zilikuwa zinauzwa 465 tarehe 17 mwezi wa 8 2023. Lakini leo tumefika hapa ambako zinauzwa 1400, 1500, sorry, 1570 kutoka 465 mpaka 1570. Na hapo wakati nanunua ilikuwa ni kama katikati ya mwaka 2023, alafu 24 yote ikapita, then tupo kama vile katikati, tunaweza kusema tuko katikati ya mwaka 2025. Kwa hiyo hapo ukijaribu kupiga hesabu utakuja kukuta kwamba ni miaka miwili imepita. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili imetoka 465 mpaka 1570. Na wakati natoa hichi kiasi hapa kikaenda kununulia hisa, nilipata idadi ya hisa quantity manake 420. Kwa hiyo tukiamua kutoa capital gain, tupate capital gain per hisa ni kuchukua 1570, sawa, 1570 tutoe 465, ile pesa ambayo nilinunulia wakati ule. Unapata kwamba capital gain moja ni 1105. Hii ndio inakuwa capital gain kwa hisa moja. Na kwa sababu pesa hii ilinunua hisa 420, itakuwa busara kuja ku multiply hapa na 420. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hichi kipindi nilinunua sana hisa, lakini zilikuwa zinabadilika bei. Kuna siku ilikuwa 470, 465, kuna mpaka 430. Kwa hiyo zilikuwa ziko tofauti. Kwa hiyo ndio maana nimeinsist tuchukue tu 420 na sio hisa zote ambazo ninazo, kwa sababu bei zake zilikuwa tofauti tofauti. Lakini kwa leo kwa mfano nikiamua kuuza hizi 420, then nitapata capital gain ya 1105. Kwa hiyo ukizidisha hapa unapata ni 464,100. Sawa, eh? Nimechukua ile bei ya sasa 1570, nimetoa 465, nimepata 1105, zidisha kwa ile idadi ya hisa nilizonunua, napata capital gain ya 464,100. Sawa, eh? Hapa tuachane na masuala ya kodi. Masuala ya kodi to hold constant, kwa sababu hii sio ambayo itaingia kwenye account, watanipiga withholding tax. Lakini kwa sababu mimi sina mpango wa kuuza, mimi nataka tu kuonyesha capital gain ambayo nimetengeneza, then basi ndo nimepata hii. Kwa hiyo unayechelewa unakosa mambo mazuri. Kwa hiyo kwenye hisa zangu zote ambazo ninazo, nikichukua tu 420, mimi naondoka na 464,100 baada ya kuwa nimekatwa kodi of course, lakini kodi sio point ya leo kwa sababu siuzi. Lakini nataka niwasisitize kwamba kampuni zipo kwenye soko la hisa zinafanya vizuri na kila siku hisa zinaongezeka. Hapa tumetoka 465 tuko 1570. Who knows, Kesho kesho kutwa itakuwa ngapi? Nobody knows. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua hatua sasa hivi. Karibu kwenye mafunzo yetu ya hisa. Namba yetu ya simu ni 0753 82 0744. Tutumie WhatsApp, tuambie mafunzo ya hisa, tukufundisha, alafu tukupatie recommendation ya kampuni za kwenda kuwekeza, na pia tukuconnect na broker mzuri ambaye atakusaidia katika safari yako ya kuwekeza kwenye hisa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Nitaona tena kwenye video yetu nyingine inayokuja. Kwa heri.